Naomba niwape majibu. Na katika kuwapa majibu, unapompa mtu majibu kama nilivyoambia wakati uliopita, ni muhimu uweze kufuata that order ambayo alifuata ili uweze kuenda ukivunja hoja zake zote moja baada ya nyingine. Naam, tunaanza na tafsiri ya Biblia. Kuna hoja ambayo Muislamu ambaye hakuwa mimi alitoa, mwalimu wa Kiislamu huyo mwingine alitoa akasema kwamba tafsiri za Biblia zinatuchanganya. Akatusomea Samueli wa kwanza 13:1 ambapo alilinganisha tafsiri nne. Moja ikasema mara Samueli alikuwa miaka 40, mara Samueli alikuwa miaka 30 alipoanza kutawala, ingine ikaruka. Kwa hivyo ningetaka tuende moja kwa moja hadi Mathayo 11 aya yake ni ya 29. Tumuulize Yesu, Yesu, je, wewe wasemaje kuhusu mambo haya? Mathayo 11:29 inasema
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
aha, aha, aha. Kwa hivyo Yesu anatuambia sisi Wakristo tuweze kujifunza kwa nani? Anatuambia tuweze kujifunza kwake. Kwa hivyo Mathayo 21:23 hadi 27 inasema vipi?
21:23 Mathayo.
Inasema
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo.
21, 23. Hata alipokwisha kuingia, hata alipokwisha kuingia hekaluni.
20 20 21.
Inasema
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Aha. Ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Naye Yesu, ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani natenda haya.
Aha, akawauliza swali gani?
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Aha.
Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Aha.
Wakahojiana wao kwa hao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkuamini?
Alitoka mbinguni.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote watamwona Yohana kuwa ni nabii. Wakamjibu Yesu akasema, hatujui.
Hatujui.
Naye akajibu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya.
Kawaambiaje? Naam, na kwa maana Mathayo 10:24 inatuambia kwanza kwamba mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu. Mwanafunzi hawezi kufanya nini? Mathayo 10:24 inasemaje, msomaji wangu?
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
Aha. Wala mtumwa hampiti nani? Na kwa sababu hiyo ningependa basi pia nasi tutumie mbinu ile ile ya Yesu, tumuulize Muislamu. Kurani 47 aya yake ikiwa ni ya 7, tuone kwa tafsiri tofauti tofauti inasema vipi. Kurani 47 aya yake ikiwa ni ya 7 inasema vipi?
47:7. Enyi mlioamini, mkiinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, naye atakunusurini.
Naye atakunusurini.
Naye
Kwa hivyo hapa Kurani inazungumzia kunusuru dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Qurani ina tafsiri 6 kwa jumla. Kwa hivyo ningependa tusome tafsiri nyingine ya Qurani inayoitwa tafsiri ya Al-Barwani. Inasema aje tafsiri ya Al-Barwani?
Hii inasema si dini tena, bali ni Mungu mwenyewe ndiye anayehitaji kunusuriwa.
Si dini nani ya nani? Soma hapa yenyewe inasema vipi?
Tafsiri ya Al-Barwani.
Inasema enyi mlio.
Enyi mlioamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu,
Kumbuka Qurani ilisema mlioamini mkinusuru dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu,
Lakini tafsiri Al-Barwani inasema mkimnusuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tusome tafsiri nyingine hata afadhali ya Al-Barwani. Tusome Qurani tafsiri ya Al-Hamadia inasema vipi?
Al-Madia.
Aha.
Hivi, enyi mlioamini, mkimsaidia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Ati mkimsaidia nani? Sasa imekuwa wanamsaidia nani? Na katika tafsiri ya Ahmadiyya, aya hii ambayo ilikuwa aya ya 7 kwa tafsiri ya kawaida na tafsiri ya Al-Barwani inakuwa ni aya ya ngapi? Aya ya 8. Kwa hivyo hata wao wanapotuuliza Good News iliruka aya moja, si hata Kurani zao tafsiri zingine zinafanya nini? Zinaruka. Aha. Kisha tusome tafsiri ya mwisho, tafsiri ya Al-Madinatul Al-Munawwara inasema vipi?
Linasema hivi: enyi mlioamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mkafuata sheria zake kivitendo, mkiinusuru dini ya Mwenyezi Mungu kwa kupigana jihadi katika njia yake.
Aha. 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 Kwa hivyo hii tafsiri ya Al-Madinatul Al-Munawwara ni tafsiri ambayo tunaita tafsiri ya Saudia. Tafsiri hii inaongeza mpaka nini? Jihad. Unajua jihad ni nini? Jihad ni nini? Ni ile vita ya nani? Ya Waislamu ambao wanaambiwa wanaweza kufanya nini? Wanaweza kupigana. Kwa hivyo hii inaongeza hata tafsiri ya jihad hapo. Basi ikiwa kuwa na tafsiri tofauti Biblia inakuwa ni makosa, kwa hoja hiyo hiyo tunaweza kusema kwamba Qur'ani pia inafanya nini? Ina makosa kwa kuwa ina tafsiri tofauti, kwa kuwa pia ina ruka pia nayo nini? Hoja. Na ili kujibu swali hili, Waarabu watakwambia kwamba oh, unajua hizi Qur'an hii sasa ni tafsiri tu, ukiangalia katika lugha yake ya asili ambayo ni Kiarabu utaona kwamba haiko hivyo. Na sisi pia tunaambia kwamba Biblia iliandikwa kwa lugha ya asili ambayo ilikuwa ni lugha gani? Kiibrania, si ndio? Na kwa hivyo hata sisi tunaambia kwamba Biblia yetu ilitafsiriwa kutoka wapi? Kiibrania. Na hivyo basi hata kama kulikuwa na kurukwa, ni wale ambao walikuwa na tafsiri walifanya makosa hayo. Kisha Muislamu akasoma Quran 11 110 na 10 ambayo inasema vipi, msomaji wangu? Qurani 11 aya 110 inasema vipi? 11
Quran ni 11,
110.
samahani, 110.
Aha.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, zikatiwa kitilafu ndani yake, na ananukuna hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Aha. Aha. Aha.
Na kama si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako,
Mhm.
hawaangamizi saa, bila shaka ingalihukumiwa baina yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hakika wao wamo katika shaka juu yake inayohangaisha, na akanukuu inayowakereketa kwa kuona itafuata hii dini ya Kiislamu itangai.
Mhm. Na Qur'ani 11 110 inasema kwamba yakini tulimpa Musa kitabu zikatiwa hitilafu ndani yake, na hizi hitilafu zilitiwa na wao wafuasi wake kwa uzushi wao. Lakini hii iliyoandikwa zikatiwa hitilafu ndani yake, nataka Qur'ani yenyewe tuambie hizi hitilafu zilikuwa ndani ya kitabu chenyewe, yani ilibadilishwa kitabu au ni watu ambao walikuwa wanazungumza. Qur'ani 41 45, aya yake ikiwa ni 45, 41 45 inasema vipi msomaji?
41 45. Na hakika tulimpa Musa kitabu.
Inasema kwa hivyo fungu hili na hilo nililowasomea zinafanana moja kwa moja. Inasema
Na hakika tulimpa Musa kitabu, lakini kukahitilafiwa kwacho.
kukahitilafiwa kwacho. Kwa hivyo si ya kwamba kitabu chenyewe kilichukuliwa cha Musa kikarekebishwa au kikatolewa kikawekwa makosa ndani yake. Ni watu ambao walikuwa wanazungumza kitabu hicho walikuwa na different understandings, walikuwa wanakielewa tofauti, kwa hiyo wakawa wanahitilafiana kwacho. Akasoma Yeremia 8:8 ambayo ilikuwa inatuambia ya kwamba Biblia kalamu ya uongo imeitia nini? Imeitia nini uongofu? Naomba nisomee Yeremia 8:8. Inasema vipi?
Yeremia 8:8.
Inasema aha.
Biblia inasema Wasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo wa waandishi umeifanya kufanya nini? Kuwa uongo. Kwa hivyo ningetaka kuuliza kitu. Neno kufanya kuwa uongo na neno kutia uongo, kuna tofauti? Nyinyi mnasikia tofauti? Kufanya kuwa uongo na kutia kuwa uongo, mnasikia tofauti yake? Kwa hivyo unaposema mtu ni mwizi na unaposema mtu amefanywa kuwa mwizi, kufanywa haimaanishi kwamba huyo mtu ameshakuwa nini? Mwizi. Yaani amefananishwa kuwa nini? Kuwa mwizi. Kuendelesha hoja hiyo ya Yeremia 8:8, nataka msomee Zaburi 45:1. Zaburi 45:1 inasema vipi?
Zaburi 41 5 45.
45:1. Inasema vipi?
Biblia linasema hivi: moyo wangu umefurika kwa neno jema
Aha. Moyo wangu umefurika kwa neno.
jema.
Aha.
Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi.
Kwa hivyo Daudi anasema ulimi wake ni nini? Ulimi wake ni nini? Tumefika Yeremia 8:8 kweli? Samahani, Zaburi 45:1. Tumefika? Zaburi anasema ulimi wake ni nini? Ni kalamu ya kuandika. Kwa hivyo Yeremia 8:8, Yeremia anaposema kwamba kalamu ya uandishi imeifanya kuwa uongo, hamaanishi ile kalamu iliyoandika Biblia, hamaanishi kalamu ya nini? Ya wino. Anamaanisha yale maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza kuhusu hicho kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa cha Taurati, ndiyo ambayo yalikuwa yanafanya inakuwa nini?
Yes, the scribe. Wow.
Inakuwa ni uongo. Sawa sawa?
Hata yenyewe imeandika scribes there. Scribes were the group of people who were writing the law.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo hao ndio ambao walikuwa wanaifanya inakuwa nini? Uongo. Sio ya kwamba neno lenyewe lilikuwa ni nini? Ni uongo. Tuende kwa Yeremia 50:31 hadi 33. Sio lazima tusome. Tunakumbuka Yehoyakini alikuwa ni mfalme ambaye aliachiliwa, kisha tukaambiwa alifunguliwa tarehe 25, wengine ikasema tarehe 20 na ngapi? Na 7. Sisi tunawaambia Waislamu kwamba tarehe sio muhimu, si mfungwa ni yule yule, si ndio? Mfungwa ni yule ni yule yule, na bora alifanya nini? Aliachiliwa. Na iwapo kuna mtu ambaye ana shida na hilo, nataka tuangalie kama Qurani yao pia haina makosa kama hayo. Qurani 15:26, Quran 15:26 inasema vipi?
Kurani 15
26 inasema vipi?
15:26.
Inasema
Umepotea kidogo. Haya, 15:26 ya Kurani inasema hivi: na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
Aha. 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 Mungu anasema walimuumba mwanadamu kutokana na matope meusi yanayofanya nini? Yanayovunda. Yaani matope meusi yanayonuka. Kisha Qur'an 23 aya yake ikiwa na 12 inasema vipi? Qur'an 23 aya yake ikiwa ni ya 12 inasema
23.
12 inasema vipi?
Linasema hivi: na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Aha. Kwa hivyo ya kwanza inatuambia mwanadamu aliumbwa kutokana na matope meusi ambayo yanafanya nini? Yananuka. Na ya pili inatuambia aliumbwa kwa udongo safi. Akaenda Mwanzo 32:24 hadi 30, akasema Yakobo alipigana na Mungu. Naomba unisomee Hosea 12:3 hadi 4, tuone kweli Yakobo alipigana na Mungu. Yakobo alipigana na Mungu kweli? Hosea 22:3 hadi 4. Hosea 12:3 to 4.
Hosea?
Hosea 12 chapter 3 verse 3 to 4. Inasema vipi?
Enda, nilifikiri unasoma.
Oh, hapana.
Haya, Hosea ngapi?
Hosea 12:3 to 4.
Haya.
Hosea 12:3-4 inasema
3. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu. Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika akashinda.
Kwa hivyo Yakobo alipokuwa anapigana na yule mtu, alipigana na Mungu kweli?
La.
Alipigana na nani? Alipigana na malaika. Na huku kupigana na malaika si jambo la kawaida. Kwa Biblia mmeona mtu mwingine ambaye amepigana na malaika kweli? Hiyo ilikuwa ni Mungu alitaka kutueleza, kutupitishia ujumbe ya kwamba alikuwa anambadilisha Yakobo tabia yake na kumbariki ili aitwe nani? Israeli. Isaya 55:8 ambayo tutasoma inatuambia kwamba mawazo ya Mungu wetu sio yetu, si ndio? Na njia zake sio kama nini? Sio kama zetu. Na iwapo Waislamu hawatatosheka na jibu hilo, tunawasomea hadithi yao moja ambayo inapatikana katika vitabu vifuatavyo. Na nataka msikize hii hadithi kwa sababu it's very interesting. Inapatikana katika vitabu vya Bukhari, Muslim, Ibn Hibban, Kaswaswi Amia cha Ibn Kathir. Kwa hivyo hadithi hii inasema Abu Huraira amesema mtume wa Mwenyezi Mungu alikuja malaika wa mauti. Kwa hivyo malaika wa mauti akakuja, na alimkujia mtume mgani? Akamkujia Nabii Musa ili kuchukua roho yake. Malaika akamwambia Musa, muitikie Mola wako. Yaani kubali kufanya nini? Kubali kufa. Guess what Musa did? Musa akampiga malaika jicho mpaka akalipasua. Yaani akaling'oa. Kwa hiyo huyu malaika wa kifo akang'olewa macho, akarudi kwa Mola wake mbio, akamwambia, hakika wewe umenituma kwa mja ambaye hapendi kifo, mpaka amenipasua jicho langu. Kisha Mungu akalirudisha jicho lake vizuri. Kwa hivyo pia kwa Qur'an, Musa anapigana na nani? Musa anapigana na nani? Na malaika, na anaweza kumshinda pia. Kisha mwalimu akasema Mungu ni muongo. Alitusomea Hesabu 23:19 ambayo ilikuwa inasema Mungu si mtu aseme uongo. Kisha akatusomea Kutoka 15:3 ambayo inasema Bwana ni mtu wa nini? Ni mtu wa vita. Tuanze na uongo. Yeremia 4:10 ndio ambayo ilikuwa inasema Mungu ni uongo, lakini ukinisomea Yeremia 4:3-4 inasema vipi?
3. Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba. Jihadharini kwa Bwana. Anasema hivi, jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuzima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. 5. Tangazeni.
Kwa hivyo Yeremia 4:3-4 inatuambia kwamba Wanaisraeli walikuwa wamemsumbua Yeremia kwa sana. Mungu alikuwa amewapa ahadi Wanaisraeli, lakini walikuwa bado wanaendelea kumsumbua nani? Yeremia. Kwa hivyo Yeremia anaposema kama Mungu ni muongo kwa kuwapatia zile ahadi, haikuwa ni Mungu ambaye ni muongo, ni ya kwamba Wanaisraeli walikataa kufuata amri zake Mungu. Kwa hivyo kulingana na Isaia 48:22 inasema vipi? Isaia 48:22 inasema vipi?
48 Isaya 22.
22 inasema
Samahani, 22. Biblia linasema hivi: hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Hapana amani kwa nani? Kwa wabaya. Kwa hivyo kwa kuwa Waisraeli ndio ambao walikuwa wamekufuru njia na agano ambalo walikuwa wameweka na Mungu, ndio maana Mungu ikawa inaonekana ya kwamba anasema uongo kuwa hataweza kutimiza his end of the deal, kwa kuwa pia Waisraeli hawakutimiza their end of the deal. Tuangalie Qur'ani 12 aya yake ni ya 101 inasema vipi?
Qurani
12:101 inasema vipi?
12:101
Inasema
linasema hivi, samahani, 111 101, samahani, linasema hivi: kisha akaomba dua akasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno, Ewe muumba ya ndoto na mengineo.
101. Ya ndoto na mengineo. Kwa hivyo huyu ni Yusufu anamwambia Mungu ya kwamba umenifundisha maneno ya ndoto na nini na mengineo.
Na mengineo.
Kwa hivyo tunaposoma Quran 12:69 hadi 70, Quran 12:69 to 70, tunapata kwamba Yusufu aliwadanganya. Unakumbuka Yusufu alipodanganya ndugu zake akaweka kikombe cha dhahabu kwa their luggage ili aweze kufanya nini? Ili aweze kutrick the brothers into leaving the younger brother behind. Kwa hivyo tunauliza Waislamu, iwapo Yusufu alifundishwa mambo na Mungu, inamaanisha kwamba Yusufu alipokuwa akidanganya ni mojawapo ya yale mambo ambayo Mungu alikuwa amemfundisha kudanganya kweli? La. Kwa hivyo Mungu sio nini? Sio muongo. Kisha tukasomewa kwamba Samueli wa kwanza Mungu anajuta. Jibu ya hilo tunalipata katika Hesabu 23:19 ambayo tunasoma kwa sasa, lakini ambayo inasema kwamba Mungu kwa kweli hujuta, lakini hajuti kama nani? Kama mwanadamu. Mungu hajuti bila sababu. Mungu hujuta kwa sababu ya nini? Ya kimsingi. Sawa sawa? Jibu hilo utalipata katika Hesabu 23:19. Tukaangalia Kutoka 33:11 ambapo Mungu alikuwa anasema na Musa uso kwa uso. Kisha Kutoka 33:20 ikatuambia mtu hawezi kumwona Mungu na akafanya nini? Na akaishi. Aya ya 11 nataka kuambia kwamba haisemi kwamba Musa aliuona uso wa Bwana, bali walionana uso kwa nini? Kwa uso. Nataka tuone uso kwa uso uliomaanishwa. Ukinisomea Kutoka 33:9 hadi 10. Ni uso kwa uso gani ambayo ilikuwa inamaanishwa na aya hii ya 11? Inasema vipi?
Kutoka 33 kutoka mstari
3 9 hadi 10 inasema vipi?
9 linasema hivi: Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa.
Aha.
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake.
Kwa hivyo uso kwa uso Musa aliona nini? Umbo la nani? La Mwenyezi Mungu. 33 hapo 22, 33 verse 22 to 23 inasema nini?
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita.
Aha. Aha. Aha.
Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Kwa hivyo Mungu alipokuwa anampita Musa kutoka mbele, alifunika uso wake hakumuona, lakini Musa aliona nyuma ya umbo wa nani? Wa umbo ya Mungu. Yohana 5:31 na Yohana 8:14 ikatuambia kwamba Yesu anapojishuhudia anajishuhudia uongo. Lakini nataka kuambia Yesu alipokuwa anasema kwamba mimi nikijishuhudia mwenyewe nasema uongo, alikuwa anamaanisha nini? Kumbukumbu la Torati 19:15 inasema nini? Kumbukumbu la Torati 19:15 inasema aha.
15 Biblia linasema utaifanyia vivyo miji yote iliyo mbali sana nawe, isiyokuwa miji ya mataifa haya.
Aha. Hiyo ni 19:15.
Samahani, nimesoma 20, 19, 15.
Aha. Inasema
Biblia linasema hivi: shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote, wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
aha. Kwa hivyo Yesu anaposema mimi nikijishuhudia mwenyewe nitakuwa nasema uongo, ni kwa sababu anapojishuhudia atakuwa anajishuhudia akiwa peke yake. Lakini tuone je, Yohana 8:14 ambapo Yesu alikuwa anajishuhudia. Ukiteremka 18, Yesu alikuwa anajishuhudia yeye na nani ili wawe ni wawili. 8:18 inasema vipi?
Yohana 8:18 Biblia linasoma, mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Aha. Kwa hivyo Yesu anajishuhudia mwenyewe, naye Baba anafanya nini? Naye Baba anafanya nini? Anamshuhudia. Kwa hivyo ndio maana katika 8:14 anasema kwamba mimi sasa ninapojishuhudia pamoja na Baba yangu, ninasema kuwa Hapa na the two elders, Elder Anyimu and Elder Steve, ambao walituambia kwamba haisemekani kwamba wanafunzi wengine tunaposoma Yohana hawakuchukia, lakini the reason why Yuda anaangaziwa ni kwa kwamba yeye alizungumza, maana yeye alipokuwa anachukia kile kitendo hakukuwa anataka kwa kweli pesa hizo ziende kwa hazina au kusaidia nani maskini. Alikuwa anataka pesa zenyewe zifanye nini? Ziliwe na ziende kwa mfuko wake mwenyewe. Kwa hiyo wanafunzi wote ndio walichukia, lakini Yohana anakuwa specific na kumwangazia Yuda, kwa maana Yuda ndiye aliyezungumza na kusema kwamba na jamani, kwa nini mwanamke huyu ana waste? Then tukaenda Mathayo 9:28 hadi 34, Mark 5:1 to 12. The same case goes for this one. Watu wawili walikuwa na mapepo, mtu mmoja, lakini Marko naye pia anakuwa specific, anatazama yule ambaye alikuwa na pepo nyingi na ambaye alizungumza na nani? Na Yesu. Kwa mfano halisia, rais wetu wa Kenya anapozuru nje, tunaambiwa rais ameenda kuzuru wapi? Uganda, si ni kweli? Lakini huwa anakuwa peke yake? Inakuwa tu rais peke yake ndo alienda? Si anakuwa na the entire team ambaye alienda nayo, lakini kwa sababu ni rais ambaye ndiye the key figure, ndio maana tunaambiwa rais ndio ambaye alizuru. Tukapewa Wakorintho wa kwanza 1:25 ambayo ilikuwa inasema Mungu ni mpumbavu, lakini ningependa tuangalie hapo hapo Wakorintho wa kwanza 27 hadi 28 inasema vipi?
Wakorintho wa kwanza,
27 hadi 28 inasema vipi?
samahani kidogo, nasema
1 Corinthians chapter 1 verse 27 to 28.
27, 28. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu aliyachagua vitu dhaifu ya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Kwa hivyo Paulo anaposema kwamba Mungu, upumbavu wa Mungu ndio hekima yetu sisi kama wanadamu, hazungumzii upumbavu wa Mungu bali ni upumbavu wa watu au vitu ambavyo Mungu alifanya nini? Aliviumba. Kwa sababu Mungu, na napenda hili kwa sababu Elder Animo alikuwa amenijibu, vile vitu ambavyo Mungu aliviumba, hata ukiangalia katika Luka 16:15, hivyo vitu ndivyo vilivyokuwa na udhaifu, na Mungu anachukua vile vidhaifu, anaacha vile ambavyo vinajiona vina nini? Vina nguvu. Sawa sawa? Naam, kwa hivyo tunapomalizia tunaona kwamba Qur'an inakubali kwamba Torati, Injili na manabii wengine. Katika Qur'an kuna manabii 25 ambao wametajwa kwa jina. Na katika manabii hawa 25 ningependa niwasomee list ya wale ambao walioko katika Biblia pia. Manabii hawa ni Nabii Adamu, Enoko, Nuhu, Eberi, Sala, Ibrahimu, Lutu, Ishmaeli, Isaka, Yakobo, Yusufu, Ayubu, Jethro, Ezekieli, Musa, Haruni, Daudi, Sulemani, Yona, Elija, Elisha, Zakaria, Yohana, Isa ambaye ni Yesu na Muhammad. Kwa hivyo out of the 25, 24 come from which book? The Bible. And the only prophet that does not come from the Bible is the prophet Muhammad. Na Quran 3:84 inasema vipi? Quran 3:84 inasema vipi?
3:84 Quran linasema hivi: sema, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na aliyoteremshiwa Ibrahimu na Ishmaeli na Ishaka na Yakubu na watoto wake, na yale aliyopewa Musa na Isa na manabii wengine
Aha. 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 Hao manabii wengine nimewasomea ndio hao wote ambao wako kwa Biblia.
kutoka kwa Mola wao, hatubagui baina yao hata mmoja,
Aha. Hatubagui baina yao hata mmoja.
na sisi tunayenyenyekea kwake.
Na sisi tunanyenyekea wapi? Kwake. Mathayo 5:18 ambayo pia Elder alikuwa ametupa inasema vipi? Hili ndilo fungu letu la last. Mathayo 5:18 inasema vipi?
Mathayo ni 5:18.
18 inasema aha.
Kwa maana amin nawaambia, Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, hakuna hata tone moja ya Torati itafanya nini? Itaondolewa. Na kama tulipochambua Yeremia 8:8, iwapo Waislamu wanaamini katika hawa manabii wote, na tumethibitisha kwamba hakuna any corruption ambayo imeletwa katika hawa manabii wa Torati, inamaanisha kwamba kitabu sahihi ni kipi?
Ni Biblia.
Ni kipi? Ni Biblia, kwa sababu wamesema wanaamini hawa manabii walioko hapa, na tumethibitisha kutoka kwa Mathayo 5:18 ambayo inasema hakuna hata tone moja ya Torati ambayo itafanya nini?
Biblia.
Itaondolewa. Kwa hivyo tunaposoma fungu letu la mwisho Qur'an 17:85 ili tuone hakika kipi kitabu bora, kipi kitabu sahihi kati ya Qur'an na nini? Na Biblia. Qur'an 17:85 inasema vipi?
17:85.
Aha.
Na wanakuuliza habari ya roho,
Wanakuuliza habari ya roho, sema.
sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Aha. Naam, kwa hivyo Biblia iliandikwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, lakini Qur'an kama tunavyoambiwa Waislamu hawakupewa katika elimu ya nini? Ya roho. Kwa hivyo kuandikwa kwa Qur'an hakukuandikwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, na hivyo basi ni kumaanisha sio kitabu kitakatifu. Kitabu sahihi ni kipi?
Ni Biblia.
Na kwa hivyo Wakristo tungesema vipi?
Amen.
Amen.
Sasa rudi kanisani.
Naam. Kwa hivyo ningependa tuweze kufikia kikomo kwa siku ya leo. Iwapo ungependa kujifunza mada hizi na mada zingine nyingi ambazo tutakuwa tunaziangalia katika level 1 AMR. So that when you are going to a Muslim na unapoenda katika mhadhara unajua kubaki katika nini? Mada. A lot of you had the points, lakini ukisikia Sabato, Sabato mnapenda hiyo mada na haki. Ukisikia Sabato unatoroka, unaenda Sabato. Unasikia kidogo umeenda uungu wa Yesu. Unasikia kidogo. Kwa hivyo unakuja unajifunza kukaa katika nini? Katika mada na jinsi ya kumwelezea Muislamu aya hizi. Kutumia Quran na kutumia nini? Biblia. Kwa sababu we say with Muslims you start from the known, which is the Quran, coming to the what? To the unknown. Na kwa hayo mengi, kwa sababu sio machache, tusimame tuweze kupata ombi kwa kumaliza siku yetu ya AMR. Ningependa kuwashukuru kwa kusalia mpaka wakati huu. I know today we have done a lot of Bible study, lakini I think imetuamsha sisi tuweze kuendelea kusoma nini? Ukienda kukutana na Muislamu, there is no way unaweza mwambia wewe unaipeleka hii mambo haraka sana. Is there a way? Juu Muislamu atakuwa anakusomea haya mafungu from their head. Na wewe unamwambia unanipeleka mbio, ati hiyo ni mbinu. Sio mbinu bwana, pia wewe toa mbio yako.
Na ni Biblia yetu.
Don't imagine na ni Biblia yako anakukalia hivyo. Kwa hivyo ningependa tuweze kuamini na kuomba, tuamini na kuomba. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Tulipokuwa tukianza Sabato hii, tulikuita uweze kuwa nasi na umeweza kuwa nasi. Tumefika kikomo bila matatizo yoyote. Tunakushukuru kwa sababu ya mibaraka ambayo umetupa kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umetufunza jinsi ya kuwafikia ndugu zetu wa Kiislamu. Tunapoenda kuanza kazi yako, hebu uweze kututia nguvu, weza kutupa hiyo burden ya kuweza kutaka kufikia ndugu zetu, kwa kuwa umetutuma kwa ulimwengu wote. Tunapoenda nyumbani na tutakapokuwa wiki hii mzima tukiwa pia na maombi yetu, uweze kutukumbuka, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.